Kwa kuna jamaa mmoja ako pale alikuwa na rasta. Sasa yeye akaanza kuniona mimi kuwa rafiki yake, maana atanituma kuleta kitu. Ananituma kuniletea bangi, kumletea nini, anipatia shilingi 2 za kuingia video.
Huo ndio uliokuwa mwanzo wa Daniel Ocheso akiwa na umri wa miaka 15 mwaka 1996 mjini Bungoma kuingia katika uhusiano usiofaa.
Wanawake hapo ni sawa.
Uhusiano uliompeleka Uganda katika kundi haramu la Lord Resistance Army.
Tulipofika pale tukabadilisha manguo. Napewa manguo zile zimeraruka raruka, zinanuka kweli. Zile ni zenye wewe unapewa. Mnaanza kufundishwa bunduki, vitu kama hizo. Sasa pale majina inatumika pale ni nicknames.
Chini ya mwanzilishi na kiongozi wa LRA Joseph Kony, Daniel anadai kutenda maovu mbalimbali, lakini lengo kuu lilikuwa kumiliki migodi ya dhahabu ili kujitajirisha.
Ukifika pale unapata mtoto wa miaka 9, mtoto mdogo ako huko ati ni rebel.
Baada ya miaka 5 Daniel aliamua kutoroka. Jioni moja akampata Mkenya aliyekuwa akivuka mpaka kuja nchini.
Tunaona tuna cross siwa, hiyo Lake Victoria hiyo. Tukakuja poti, tuka cross usiku kabisa.
Ukacross na nini? Na boti ama na nini?
Alipofika kwao Bungoma mwaka 2001 kuwarudia ndugu zake 7 na mamake, aliogopa kukiri alikokuwa.
Wasijue ulienda wapi. Unaondoka na bunduki zako.
So ukatoka nayo.
Nilitoka nazo na nikafika nikamwambia mamangu.
Ulikuwa na bunduki ngapi?
Zilikuwa zingine zilikuwa ndogo ndogo, hizi zilikuwa sasa 7 hivi.
What?
7. Ndio ukiona testimony zangu huwa zinasema baada ya kuokoka nilitupa AK-47 kwa choo.
Akapata mke akaoa, lakini mke akamwonyesha kioja.
Na yeye alinipoison akatoweka na 3.5
Million.
millions.
Alipoibiwa na kupokonywa mke na siri yake ya kuwa alikuwa kamanda wa LRA kujulikana Bungoma, Daniel akatorokea Mombasa. Huko akaanza kuwafunza vijana dhidi ya maovu ya makundi haramu, lakini anadai hilo lilimponza. Anadai kutafutwa na bwana wa asili ya Kiarabu aliyekuwa ameigundua tajiriba yake ya mafunzo ya uasi. Akamtafuta na kuipata nambari yake ya simu. Ikambidi atorokee nchini Rwanda. Huko nako maji yakauzidi unga. Akarudi Mombasa na sasa anasema bado ni mchungaji.
Nilipepwa na polisi juu kwa juu, ATPU. Walinipepa juu kwa juu, nilitoka pale. Nilipofika kule mimi ndio nikaambiwa mimi kuwa mfuasi wa kundi la rebels.
Kisa chake Daniel ni kimoja tu kilichojitokeza dhahiri, lakini huenda vingi vipo vya wanaosajiliwa na kuendeleza vitendo viovu nje na ndani ya nchi kimya kimya. Kundi haramu la Al-Shabaab limeendelea kuikosesha usingizi serikali, lakini kisa hiki kinaashiria jinsi makundi mengine haramu kutoka nchi jirani kama hili la LRA, M23 la nchini Congo, National Liberation Front la Burundi, miongoni mwa makundi mengine yalivyo na uwezo wa kuwasajili vijana kutoka humu nchini iwapo vyombo vya usalama havitakaa ange.
Nitatembea wapi ndugu yangu? Nitatembea wapi mimi? Nitatafuta wapi?
Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.